Also, Embakasi North Member of Parliament James Gakuya has called for the resignation of Deputy President Kithure Kindiki following a court ruling that declared the bench that cleared the way for his ascension to office as having been unprocedurally constituted. Gakuya, close ally of former Deputy President Rigathi Gachagua, has called for the reinstatement of the former DP security that was withdrawn after he ceased holding the office.
Tunasema kama hiyo panel ni null and void, ni kumaanisha tumerudi pale pale, na ni kusema conservatory orders, they are firm and strong today, kwa sababu panel iliyoivunjilia mbali haikuwa halali, na kwa hivyo ilikuwa kinyume na katiba. Na kwa hivyo yetu ni kuuliza, Kindiki leo angekuwa amehama kama asubuhi kutoka hiyo ofisi ya makamu ya deputy president, kwa sababu sheria imetupilia uamuzi uliompatia nguvu ya kuwa sworn in kama deputy president wa nchi ya Kenya. Kumbuka conservatory orders zilikuwa zimesema Kindiki ama anybody else asije akakula kiapo, kwa sababu mpaka kesi ya Gachagua ikwishe. Ni kumaanisha kisheria Kindiki is no longer a deputy president of the Republic of Kenya, and there is no way that the country can have two deputy presidents at a go.